Naam, ndugu, ukiona ama kusikia hivyo basi hii ni Bakora Premium Life is more redefined inayokujia moja kwa moja kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kama kawaida, tunakufundisha jinsi ya kufuata sheria bila shuruti na jinsi ya kufuata maadili yote chanya ya Kitanzania ili uweze kuishi kwa amani na upendo katika jamii yako. Mimi naitwa MCMTZ plus 255 nikiwa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Naam, ndugu mtazamaji, kama kawaida tulichokuandalia kwa siku ya leo ni kitu ambacho kinaudhi, kinakera na kinasumbua akili, kinaleta stress kichwani. Tumesikia watu wakisisitiza kuanzia uongozi wa juu mpaka wa chini kwamba ukinunua dai risiti na ukiuza toa risiti, lakini watu wamekuwa wakaidi kweli kweli katika amri hii.
Unajua sasa hivi kulikuwa kuna vumbi sana. Kwa hiyo basi mwambie Hidaya ajitahidi kutafuta pale, kwa sababu hata wateja wanapokuja unajua zile kwenye vumbi inakuwa sio vizuri. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi tuweke ubora zaidi katika ofisi yetu. Maana mteja anakuja pale anakuta vumbi na nini, inakuwa sio kitu kizuri. Basi jaribu kuzungumza na Hidaya aweze kuifanya hiyo kazi mara moja. Umeona? Jaribu kuzungumza naye, awe anazungumza hata na wateja vizuri. Sio lazima mimi mpaka niwe nazungumza kila saa. Unasikia? Ndio maana wewe ukawepo. Maana vikaribia vitu vingi.
Asante mambo.
Kwa karibu.
Asante.
Sawa. Laki na nusu. Nani Jafari? Chukua hivi vitu vyake mwekee kwenye ile trunk afu mpelekee kwenye gari yake hapo nje. Sawa. Karibu sana eh.
Risiti.
City.
Oh, umejisahau kunipatia risiti. Yeah, sijui umejisahau.
City. Hapana, sijajisahau ila ni kwanza nikuombe samahani kwa sababu leo kidogo mashine yetu imesumbua.
Okay.
Kwa hiyo nikuombe radhi kidogo kwa sababu nimeona si important sana, naweza nikazungumza na wewe tutanielewa kwa sababu ushakuwa mteja wetu kesho na kesho kutwa.
Eh.
Ukija tutakupatia risiti.
Ya, sawa ni kweli lakini si mna zile risiti mbadala baada ya nini kuharibika.
Ya, ni kweli tuna risiti mbadala, lakini hata pia kile kitabu nacho tarehe yake pia imekwisha. Kwa hiyo wewe kama mteja wetu tunaomba utuwie radhi kidogo, kwa sababu kuna tatizo ambalo limejitokeza hapo. Tayari tumeshamwagiza fundi, anaweza kuja muda wowote saa yote kwa ajili ya kurekebisha hilo swala.
Mm.
Kwa hiyo naomba utuwie radhi.
Ya, sasa bahati mbaya leo.
Nani? Jafari, basi nani weka na vitu vyake umpelekee kabisa.
Ya. Akishafunga hivi vitu aniwekee na risiti kwa sababu bahati mbaya leo nahitaji sana risiti. Yaani aliyenipa hii hela ninunue hivi vitu. Lazima nipeleke risiti. Alafu licha sio ya hivyo. Nahitaji tu risiti mwenyewe kujiridhisha kwa sababu umeniambia 150,000, nahitaji risiti ya 150,000 ili nijue.
Lakini na kwa jinsi ninavyokuona unaonekana ni mtu mwelewa sana, tofauti na jinsi unavyonijibu majibu yako. Najaribu kukuelekeza tu kawaida kwamba yaani mashine imesumbua na pia risiti mbadala ambazo unazozizungumzia wewe zimeisha muda wake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kuandikia risiti ambayo imekwisha muda wake.
Ya.
Kwa hiyo na hapa tulipo tumemwagiza fundi, yuko njiani anakuja. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaomba radhi.
Kaka, hili ni duka la ngapi unajua naingia? Hapa mimi huwa nakuja mara nyingi, lakini leo nimeanzia huko. Kila mtu anasema hivyo hivyo, kwa stories zenu ni sawa. Naomba risiti kwa sababu mimi nimekupa 150,000.
Basi kama inawezekana, basi kwa sababu mimi hujua kichwa kinaniuma, sipendi sana kuumiza akili yangu. Basi ngoja nikuandikie risiti nusu, at least hata 80,000 basi, sawa? Kwa sababu mashine ni mbovu, sawa?
Kaka, mimi nimenunua vitu vya 80,000.
Sasa dada, risiti ya nini? Tushakuelewesha mashine yetu mbovu.
No, mimi nataka risiti, yaani mimi hata siwaelewi. Nimenunua vitu vya 150,000, naomba niandikie 150,000.
Sasa risiti yenyewe unaenda kuifanyia nini?
Mara ya kwanza umesema risiti hamna, mashine ni mbovu. Lakini sasa nataka uniandikie risiti ya 80,000, ni sawa?
Sasa
Tushakuelewesha muda mrefu. Risiti ya kazi gani sasa unaenda kuifanyia?
Yeah, mimi naomba risiti bwana.
sikiliza nikwambie, hivi vitu vyake chukua weka kwenye mfuko. Kama
We. Sikilizeni nikwambie. Naombeni risiti.
risiti hamna, basi hivi vitu rudisha uondoke. Kwani lazima ununue hapa? Ondoka.
Sikiliza nikwambie kaka.
Nataka tusumbuane akili hapa.
Huwezi kunifanyia hivyo wewe. Naombeni risiti yangu. Nimetoa hela hapa, sijaomba hata kupunguziwa. Nipatieni risiti. Sijui tunaelewana.
Kwani dada, wewe kwa nini unataka kuwa mkorofi? Umekuja hapa kuleta vurugu? Wewe umeona watu wote waliokuja hapa wamedai pesa au wanaitwa wamedai risiti?
Sikiliza nikwambie, kila mtu anajua anachokifanya. Mimi nachotaka ni risiti. Sijali hao watu wengine, ila nataka risiti yangu.
Wewe umetumwa wewe, sio bure. Wewe unaanza kuleta, tunakwambia jambo moja kuwa mwelewa. Risiti hakuna, mashine mbovu. Wewe kitu gani unachoshindwa kuelewa hapa?
Mbona unasahau kuhusu kuniandikia 80,000?
Risiti hapo unaenda kula risiti nyumbani? Acha mambo ya ajabu bwana.
Kaka, naomba risiti.
Risiti gani?
Nimetoa hela bila kuomba punguzo. Sijui umenielewa? Utakuwa hujui mambo ya ukidai, ukinunua dai risiti wewe.
Achana naye bosi.
We, hivyo vitu mpe kama hataki, rudisha huko vikakae, acha kuja kutuharibia siku zetu bwana.
Sikiliza nikwambie, mimi sio wa hivyo. Lazima unipe risiti. Kama ushazoea kuwafanyia wengine ni hao hao. Mimi nataka risiti yangu.
Dada umetumwa eh? Wewe unafikiri 18% kukatwa katika biashara unaona kazi rahisi?
Kaka, mimi hainihusu.
Mapato yangu yote kwa 18% napeleka serikalini, unaona ni kitu cha kawaida?
Wewe kama ungejua mapato yako ni makubwa ungeongeza bei ya vitu vyako, lakini kwa sababu umejua mapato yako ni madogo ndio maana umeniambia 150,000, ungeniambia pesa nyingine.
Mimi bwana sina risiti. Sina risiti, endelea na shughuli zako bwana, usije kutuletea vurugu bwana.
Oya kaka, naomba risiti, sijui umenielewa.
Wewe unaona wateja wanaingia, unataka kuona kama unapiga kelele sasa.
Ah, wateja wako kama hawajui mambo ya risiti, mimi najua, sijui umenielewa.
Mpaka wateja wote waingie waanze kuona unapiga kelele hapa.
Oya, naomba risiti basi mimi niondoke.
Dada, twende tupishe
Ase.
Jamani, salama hapo.
wateja wengine.
Unavipeleka wapi bila risiti? Yaani unavipeleka wapi?
Ase.
Eh?
Naam.
Mpe mizigo yake.
Nipe niende nayo wapi bila risiti?
Mpe mizigo yake, sikiliza wateja wengine bwana, achana naye.
Jamani kuna usa
Dada, chukua mizigo yako tuhudumie wateja wengine.
Kaka, hebu sikiliza, kama kwa mfano ndio ingekuwa wewe.
Mwekee chini hapo, wewe sikiliza wateja wengine.
Mimi sikiliza, tumshirikishe hata huyu kaka.
Sikiliza nini? Umshirikishe wa nini? Huyu hajaja kusikiliza wewe.
Ingekuwa ndio wewe. Sikiliza, basi kama hata naye adai risiti basi je nimhadisie ili kama hata dai risiti ajue. Kaka.
kwani sorry sorry, unajua kuna unapokuta ubinadamu na unapokuta kuna shida lazima
Kaka, hebu sikiliza.
Yaani huyu kaka kwanza hajui huduma.
ufahamishwe. Kwani kuna shida gani hapa?
Kwa sababu sikiliza kaka, no.
Hebu ishia hapo hapo. Hebu sikilize kaka. Iko hivi. Umeona? Kaja huyu dada kuchukua bidhaa hapa, sawa?
Ndio, kununua.
Kununua bidhaa, umeona eh? Nimezungumza naye vizuri kiubinadamu kama ulivyosema wewe, si ndio? Nimemwambiaje? Hapa sisi tulipo mashine yetu mbovu. Umeona? Afu akaniambia kama mashine mbovu basi kuna risiti mbadala naomba unipatie. Nikamwambia sawa. Risiti mbadala siwezi kuandikia kwa sababu zimeisha muda wake. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunakuomba kwa leo uweze kutuia radhi, uende kwa sababu wewe ni mteja wetu, kesho na kesho kutwa utakuja tutakupatia risiti.
Okay.
Lakini anaanzisha vurugu.
Hizo vurugu zinatoka wapi?
Sikiliza kaka.
Okay.
Kama mtu mwelewa si anaelewa?
Okay, fine.
Sawa sawa sawa, nashukuru kwa maelezo, lakini ni upande wako. Kwani kuna nini?
Sikiliza kaka. Kwanza ili unatakiwa ujue ni duka la tatu nakuja kununua vitu narudisha. Hawataki kunipa risiti. Nimekuja hapa nimenunua vitu vya 150,000.
Ndio.
Sijui umenielewa. Kanihudumia vizuri, naomba risiti. Anasema mashine yake ni mbovu.
Okay.
Nikaambia mimi hapa nahitaji risiti, kuna mashine, kuna risiti mbadala. Akasema sijui kitabu chao kimeshapitwa na wakati. Utafanyaje kunipa risiti yangu? Tumezozana, baadaye ananiambia nikupe risiti 80,000. Mimi nimenunua vitu vya 150,000.
Yaani mashine imepona tena.
Mashine imepona. Sijui umenielewa? Anasema hivi alipe risiti 80,000 badala ya 150,000.
Bwana kiongozi huyu atakupotezea muda, hebu achana naye.
Hapo alishasema mwanzo kama mashine ni mbovu.
Wewe ingia, chukua, fanya huduma zako unazotaka kufanya, uende, sawa?
Yaani kaka mimi siondoki
Kwa sababu
Okay, sasa
bila yani mimi bila risiti yangu siondoki.
mimi naona
ngoja ngoja ngoja.
sio lazima kuchukua vitu, acha.
Nipatie risiti niondoke.
Kwani mteja ni wewe peke yako?
Huo ujinga siutaki kaka.
Ngoja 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 kwanza tu.
Nenda huko bana.
Na kuheshimu.
Unajua hapa tuko kwenye biashara na tunafanya mambo ya kiutu uzima. Hebu to make a long story short. Hebu tu mashine yako ni nzima au si nzima?
Ni nzima.
Bwana, hebu nisikize nikwambie kiongozi.
Mashine ni nzima kwa sababu alikuwa anataka kunikatia 80,000.
Sawa, unielewe vizuri sana.
Ndio.
Umeona? Hii mashine ni nzima, iko safi, lakini mimi kitu ambacho sikitaki. Mimi nafanya biashara 18% katika biashara yangu. Ni hasara kiasi gani napeleka serikalini? Mimi ni mpumbavu kiasi gani?
Ndio maana nimekwambia kama ungejua hivyo ungekuwa unatumia akili.
Mimi na akili, sitaki mambo ya kipumbavu. Wamekuja wateja wengi hapa wamekuacha na nisikilize.
Ndio maana nimekwambia kama ungejua hivyo ungeongeza nini ya bidhaa zako?
Kwa hiyo ndugu yangu samahani.
Wamekuja wateja wengi hapa hawajataka risiti.
Ongeza bei ya bidhaa zako.
Ah, sasa sikiliza.
Hao ni hao, mimi ni mimi, nataka risiti yangu.
Sikiliza bwana ndugu yangu samahani.
Naam.
Unajua ni ukweli unapokuwa unafanya biashara lazima uangalie maslahi, sio?
Lazima.
Basi huyu mko naye huyu.
Yaani maslahi ni kitu kimoja cha msingi sana. Nani?
Huyu.
Huyo ndo mtu wake, eti anambebesha vitu anipelekee vitu nje.
Mimi ni vijana wangu.
Sasa samahani, weka hivi vitu hapa.
Wewe weka wanapo sikiliza wateja wengine bana, watu wengine wasikuchoshe. Kuna watu wamekuja hapa kwa ajili ya kuvuruga watu, kukusumbua tu watu akili zao.
Yaani kaka wewe ndo ungekuwa ni mteja.
Sikiliza, sikiliza sasa. Sikiliza. Sikiliza jamani. Naomba mnisikilize vizuri. Sasa
Watu wanakuja kuharibia siku za watu.
Kaka naomba tuheshimiane.
unasikia bwana? Unachofanya wewe kwa upande wako ni sahihi. Na anachofanya dada hapa kwa upande wake ni sahihi. Lakini sasa mimi nilikuwa nahitaji kuwaelezea kidogo kuhusiana na jambo hili. Kwa hiyo ninakuomba wewe na huyu na huyu dada mje hapa nje, kwa sababu hapa nje ndio nitaweza kuwaelezea vizuri. Tafadhali, niko chini ya miguu yenu. Naomba.
Sasa mimi
Kaka, sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie.
unieleze jambo la kipuuzi kama hilo nitoe ofisini kwangu kwa ajili ya watu wa maana. Wewe kuna wateja wangapi hapa?
Sisi tuendelee na huduma zetu bwana, twende nje kufanyaje?
Sikiliza, sikiliza kijana.
Na huduma hizi ni huduma zinaita huduma.
Kijana samani bwana. Umesema hili ni jambo la kipuzi, si ndio?
Puuzi mtupu huo.
Wewe ni kwa nini ulinunua mashine?
Kwa sababu tulilazimishwa kununua mashine, kwa sababu tuliambiwa usipokuwa na mashine katika ofisi yako unafungiwa biashara yako. Sasa mimi kwa nini siwe na mashine niweze kufanya biashara yangu?
Wewe na risiti unataka ulazimishwe.
Biashara talazimishwaje risiti?
Sasa sikiliza, tusianze kusumbuana. Naomba wewe utoke hapo uje huku, alafu baadaye mimi niwaeleze vizuri.
Huyu mjeuri, huyu mjuaji huyu kutoka hapo hawezi, anajikuta sijui nani.
Tafadhali nakuomba, mimi niko ni amani, njoo hapa nje nikuelezee vizuri shida iko wapi.
Mimi nakuja kwa heshima yako, najua hapa naacha wateja wangu, naacha biashara, nakuja kwa ajili yako.
Dada njoo njoo.
Kwa hiyo napokuja huko sitaki tena masuala ya kupotezeana muda, mambo ya kipumbavu.
Wewe ndio unanipotezea mimi muda.
Okay, njoo.
Yaani wewe unakaa hapa mpaka jioni wewe.
Kuongea na wajinga wajinga kama wao mimi sitaki.
Wewe unakaa hapa mpaka jioni na siku unapotezewa muda. Ondoka.
Na sitaki kuja tena kuanza kupoteza muda na wateja wengi
Sawa sawa.
Poteze muda, unapoteza muda wewe.
wanasubiria.
Eh? Bila mimi ungekaa hapo wewe.
Huwezi kuja kuharibia watu siku hapa.
Na kuharibia siku na siku gani ya kuharibia wewe?
Njoni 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 njoni.
Hadi mimi nije?
Kwani wewe ndio unabaki kufanya nini hapo? Sasa ulikuwa unataka kunibebea vitu vyangu vipeleke nje. Toka nje.
Nenda tu bosi kwa wasikilize.
Njoo, wanaweza wakaja wakanichangia huko mtena.
Tukuchangie kutoka.
Njoni jamani, naona mnachelewa.
Yaani kuharibia.
Wahi kidogo niweze kuelezea maana jambo lenyewe ni nyeti kidogo.
Mimi nakuja kwa heshima yako. Kwa sababu kuna watu wengine kuja kwenye ofisi za watu kuharibia watu siku.
Kaka, naomba tuheshimiane. Naomba uniheshimu.
Sikilizeni sasa Sikilizeni sasa niwaambie. Unasikia? Wewe ulichokuwa unasema ni sahihi kabisa. Na huyu alichokuwa anasema ni sahihi kabisa. Unaelewa? Malengo ya kununua EFD mashine, malengo yake ni ili kutoa risiti ili serikali ipate kitu inachostahili kupata na wewe upate kitu unachostahili kupata kwa ajili ya maslahi mapana ya nchi yetu. Wewe ulipe kodi kama unavyostahili. Na huyu anachofanya ni sahihi, anatakiwa adai risiti baada ya kutoa pesa akinunua bidhaa. Kwa hiyo
Kwani wewe asikiaje ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti?
Lakini ndugu yangu mimi nahisi unachokiongea ni sahihi.
Kwani wewe asikiaje?
Hivi lakini ushai kuingia kwenye biashara wewe? Ushajua hasara ambayo inapatikana katika makato ya 18%?
Kaka, mimi nafanya biashara, naomba tuheshimiane.
sikiliza nikwambie, unasikia?
Dada, umuhimu wa risiti ni nini?
Kuna wafanyabiashara na wafanyakazi.
Unajua wafanyakazi wanakatwa kiasi gani kwenye mishahara yao? Unaelewa wewe wanapokatwa?
Mimi hilo sitaki kujua, mimi nadili.
Unajua wanakatwa asilimia ngapi kwenye mishahara yao?
Mimi nachodili kaka, nadili na biashara yangu. Masuala ya wafanyakazi mimi siyajui.
Okay, sasa to make a long story short, wewe kwa nini hutoi risiti? Nielezee, uache hayo mambo sijui ya kukatwa sijui nini. Wewe kwa nini hutoi risiti?
Kwanza tu huyu anauliza kwa nini risiti inasaidia nini? Maana hawa wote hawajui umuhimu wa risiti.
Sababu
Eti wewe kwa nini umshauri huyu bosi wako anatoa risiti?
Hatuoni umuhimu wa risiti kwa sababu bidhaa tushakupatia. Risiti ya kazi gani?
Unasema hamuoni umuhimu wa nini?
Hatuoni umuhimu wa risiti.
Kwa nini mlinunua EFD mashine?
EFD mashine tulinunua kwa sababu tulilazimishwa, wafanyabiashara wote lazima wawe na EFD mashine.
Ndio maana nakwambia kaka, kudili na huyu ni kazi.
Sasa sikiliza nikwambie nini. Yaani maana yake ninyi mnakosa kitu kinaitwa uzalendo. Unaelewa? Mnapenda tu kupita kwenye zile flyover. Mnapita buu, mnaiona Dar es Salaam yote. Mnapenda kuziona zile zinajengwa flyover, lakini kumbe hamjui pesa inatoka wapi. Kwa nini ninyi hamtaki kuchangia? Kwa sababu ile ndio hela yako ambayo inachangia maendeleo ya nchi. Sasa wewe unavyokwepa kulipa kodi namna hiyo, sijui kutoa risiti, unasema asilimia 18 kubwa. Wafanyakazi sisi tunakatwa hela nyingi kuliko hata ninyi wafanyabiashara.
Kaka, naomba unisikilize. Unajua mimi nilipokuwa nimekaa pale nilikwambia naomba nikija huko nje usinieleze upumbavu.
Unaona?
Usinipotezee muda. Sawa? Nashangaa nakuja tena unaanza kuungana na huyu dada tena.
Kwa mimi ninachokuelezea ni upumbavu.
Nakwambia.
Bosi, mimi nadhani huku ndani kuna wateja wengi.
Hebu tuendelee na kazi nyingine kwanza.
Eti nyinyi kwa nini? Hebu subiri hapo nini? Haiwezekani ninyi mnashindwa kutoa.
Alafu wewe ni ngumu kudili na wewe, ni mtu mzima lakini ufikiria akilini.
Alafu wewe dada, mimi nakuheshimu wewe.
Unatakiwa ukielekezwa uelewe, kwa hiyo usinyoshe kidole.
Nakuheshimu wewe. Peleka upumbavu wako. Kwa hiyo kuja kuharibia watu siku tu nyinyi.
Wewe ndio mpumbavu. Unamiliki duka lakini hujui namna ya kuliendesha.
Sawa, hata kama namiliki wewe nakuhusu, unajua nilipolitoa hili.
Ndio nakwambia ukielekezwa elezeka.
Unataka mimi nipate hasara?
Ukielekezwa elezeka.
Huyu dada sio muelewa hata kidogo yani.
Kuja kufanya kaka mambo gani hayo?
Sikiliza nikwambie, njoo.
Hebu sawa, sikiza basi.
Sikiliza.
Sawa basi.
Sikiliza risiti. Risiti ile inayotolewa ndani ya EFD mashine ni uhalali kwamba wewe ni mzalendo. Kwa hiyo unachokosa ni uzalendo wa nchi yako. Unapenda tu kupita kwenye flyover lakini kuchangia asilimia 18 kwa risiti ya kutoka kwenye EFD mashine hutaki. Kwa sababu gani?
Mwangalie.
Sasa kaka, tulishasema kwamba umekuja kutuelewesha. Haina shida, sisi tunaenda kumpa risiti yake. Kama anataka risiti yake tumpe risiti
Kwa
Hapana, wewe
yake.
hiyo mashine ni nzima.
inaonekana uzalendo haupo kwa sababu mashine ipo na kila kitu kipo. Kamata chini.
Ah, kaka, sasa mbele za watu bwana.
Kamata chini, sina muda wa kupoteza kwa sababu unachofanya wewe ni makusudi. Haiwezekani una EFD mashine mtu anakuja. Ni mara ngapi maana yake sasa hujatoa mashine?
Hapana, ni leo tu.
Ni mara ngapi hujatoa risiti?
Ni leo tu kaka.
Basi kamata chini.
Inaonekana wewe ndo kawaida yako.
Kamata chini.
Sio kawaida yangu bwana dada.
Kila siku unakataa.
Mbona tulikuelewesha vizuri bwana dadangu.
Kamata.
Kamata chini, kamata chini.
Mbele za watu pia unakuja
Shika chini, shika chini.
kunielewesha
Lazima ujue uzalendo ndio tunu ya taifa. Uzalendo ndio nini? Unatoa risiti kwa manufaa yako mwenyewe.
Kweli kaka.
Unaelewa?
Na
Unachangia nchi ili iendelee. Kamata chini. Shika chini.
Na mashine ni nzima.
Shika chini, unachangia risiti kwa maendeleo yako mwenyewe. Lazima ujue uzalendo ndio tunu ya nini?
ya taifa.
Ndio tunu ya nini?
Ya taifa.
Tunu ya taifa. Rudi ya mwisho. Kuanzia leo utatoa risiti utoi.
Natoa risiti kabisa.
Utatoa utoi.
Natoa.
Haya, lala chini mara ya mwisho.
Nitatoa.
Lala chini mara ya mwisho. Risiti ni muhimu kwenye EFD mashine. Ukiuza,
Lazima utoe risiti.
ukinunua,
Lazima udai risiti.
Lazima udai risiti.
kamata chini. Ukiuza, ukiuza, ukinunua,
Lazima utoe risiti.
Udai risiti.
Lazima udai risiti.
kamata chini. Na uzalendo ndio tunu ya nini?
Ya taifa.
Haya, huyu mwingine yuko wapi?
Twende ukalipe risiti.
Njoo, unajishikashika.
Bosi, tayari ushamalizana na bosi.
Kwa nini wewe humshauri bosi wako atoe risiti anapouza?
Mimi ni mfanyakazi tu pale.
Ukiuza, ukinunua, ukiuza, ukiuza unatoa risiti.
Dai risiti. Dai risiti pia. Dai risiti.
Mtu akinunua anafanyaje?
Anadai risiti.
Lazima ujue uzalendo ndio tunu ya taifa. Kamata chini. Shika chini.
Lakini mimi unanionea.
Unanipotezea muda, shika chini.
Hapana, unanionea.
Hebu shika chini wewe. Lazima ujue uzalendo ndio nini?
Tunu ya taifa.
Uzalendo ni nini?
Tunu ya taifa.
Tunu ya taifa. Rudi ya mwisho. Rudi ya mwisho.
Unanionea tu.
EFD mashine zinanunuliwa ili watu muweze kufanya kazi vizuri, mchangie pato la taifa ili maslahi na miradi ya nchi iendelee. Kamata chini. Ukiuza unatoa risiti na ukinunua unadai nini? Sasa lazima ujue uzalendo ndio nini? Tunu ya taifa. Twende
MTZ, ugumu uko wapi? Ukinunua dai risiti, ukiuza toa risiti. Hapo utakuwa umemsapoti Rais wa awamu ya tano Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Nikiripoti kutoka hapa Segerea mwisho stendi ya daladala, ni mimi Serenge Adam wa Bakora Premium TV. Kwako MTZ.
Kama umeipenda video hii, tafadhali like, comment na share, na ili uwe wa kwanza kuziona video kama hizi, subscribe na pia bonyeza kikengele cha taarifa.